Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili na katika mada isemayo kujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Tutaangalia hiyo ni mada ambayo tutaangalia kwa siku ya leo kwa kuangalia utangulizi wetu hapa chini, na tutaweza kuwa ulipokuwa darasa la sita ujifunza vitendo vinavyojenga maelewano katika jamii na kubaini ushauri wenye kujenga uhusiano mzuri na wenzako na namna ya kutatua migogoro katika jamii unamoishi. Katika sura hii utajifunza namna ya kujenga uhusiano mzuri na vitendo vinavyoonyesha uaminifu na uhusiano mzuri katika jamii. Vilevile utajifunza namna ya kushiriki katika kukemea vitendo vinavyoweza kuharibu uhusiano mzuri katika jamii. Kwa kufikiri, kuna hapa swala la kufikiri, unatakiwa kufikiri kwa nini muhimu kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii. Je, wewe kama unafikiri ni kwa nini ni muhimu au unafikiri kwa nini kuna umuhimu kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii? Hilo ni swali ambalo utakao kufikiri kama wewe. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia uhusiano mzuri na wenzetu katika jamii. Je, ni mahusiano gani mazuri ambayo tutakao tujenge sisi kama sisi na watu katika jamii inayotuzunguka? Tunasema jamii yenye ustawi na maendeleo ni ile iliyojengwa na watu wenye uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri katika jamii, kwa mfano, mtu mkweli na muwazi huelewa jambo lilivyo bila kificho au kutoa uhalisia wa jambo bila kulipotosha. Tabia hii ni nzuri na ya kuigwa na wanajamii wengine. Wanafunzi wenye kuonesha vitendo vinavyoashiria ukweli na uwazi hupendwa na wanafunzi wenzake, walimu na wanajamii wote kwa ujumla. Tunaona kwamba ukiwa katika jamii unatakiwa kuweza kuwa mtu mwenye kufanya mambo yenye ukweli na uwazi ili kuweza kupendwa na watu wa jamii yako wanaokuzunguka. Na tukachukua mfano kwa mfano wanafunzi, uweza kuwa mkweli na kupelekea kuweza kupendwa na wanajamii, wanafunzi wako pamoja na walimu katika shule hiyo. Pia kujali na kuhifadhi vizuri rasilimali zilizopo hujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Mtu mwenye kuonesha vitendo vya kutunza rasilimali huthaminiwa na upendwa na wanajamii wenzake. Pia tunaona kuwa unapokuwa unajali na kuhifadhi vizuri rasilimali zilizopo katika jamii yako, kujenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii yako, hii inapelekea kuweza kupendwa na jamii yako na kuweza kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Kulinda vifaa vya shule dhidi ya wezi. Pia kitu kingine ni kulinda vifaa vya shule dhidi ya wezi. Hii inahusu zaidi wanafunzi na wanajamii au walimu wanaopatikana shuleni. Unapokuwa unalinda vifaa vya shule dhidi ya wezi, hii inaonyesha kuwa unajenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii yako. Pia nasema kwa kulinda vifaa vya shule dhidi ya wezi, njia nyingine ya kutunza uhusiano mzuri ni kushirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii. Kushirikiana ni kufanya jambo kwa kuhusisha watu wengine katika jamii ili kufikia malengo. Na kama tunapokuwa tunashiriki au tunafanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika jamii, inasaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri na wanajamii au na wenzetu katika jamii zinazotuzunguka. Mwanafunzi mwenye kuonyesha vitendo vya heshima hupendwa na kufurahiwa na wanajamii wote. Kwa kama mwanafunzi ambaye anaonyesha matendo ya upendo kwa watu wote, mfano kwa walimu wako, wanajamii, watoto au wanafunzi wenzako shuleni, hii huweza kupelekea kuweza kupendwa na jamii wote wanaokuwa na kuzunguka katika eneo lako. Vitendo vya heshima vinavyoonyesha uhusiano mzuri hudumishwa kwa njia ya Kujitolea, mtu anayejali watu wengine hutumia muda wake, elimu yake na mali zake kuwasaidia wanajamii wenzake kupata maendeleo. Aidha, mtu anayejali watu wengine kuwa na utashi wa kuona jamii inayoondokana na changamoto mbalimbali, hivyo hufanya mambo mbalimbali yaliyotukuka kwa wanajamii na matokeo yake hujenga uhusiano mzuri na mwema katika jamii anamoishi. Angalia kuna baadhi ya vitendo ambavyo watu hufanya katika jamii kwa kujua au kutokujua. Vitendo hivyo huharibu ukaribu, undugu, amani na pengine kujenga chuki miongoni mwa watu. Mojawapo ya vitendo vinavyoharibu uhusiano mzuri ni tabia ya kumchukia mtu au watu fulani kwa sababu fulani. Tabia kuwa unachukia mtu au kuchukia watu kwa sababu fulani, hii hupelekea kuonyesha vitendo ambavyo vifanya watu au kufanya jamii. Vitendo vya kuweza kuchukia watu au kumchukia mtu kwa sababu fulani, hii inaonyesha kuwa inaweza kupelekea migogoro au kutokuelewana au kutokupatana katika jamii miongoni yako na wanajamii wanaokuzunguka. Mfano, mwanafunzi anapokuwa shuleni ukafanya matendo ya kuweza kuchukia mwanafunzi mwenzio au kuchukia wanafunzi wenzio au kumchukia mwalimu, hii inapelekea kutokuwa na tabia njema au kutokuwa na uhusiano mzuri na wale watu wanaokuzunguka katika jamii yako. Mojawapo ya vitendo vinavyoharibu uhusiano mzuri ni tabia ya kumchukia mtu au watu fulani. Hiyo ni moja ya vitendo vinavyoharibu uhusiano mzuri. Ili uweze kuwa na uhusiano mzuri katika jamii inayokuzunguka na watu katika jamii yako inayokuzunguka, inabidi uwe na uhusiano mzuri na wenzako bila kuwachukia watu au mtu katika jamii yako. Pia mwenye chuki au kinyongo hawezi kupendwa au kukubalika miongoni mwa jamii. Tunaona kwamba mtu mwenye chuki au kinyongo dhidi ya mwenzie au wenzake hawezi kupendwa na kukubalika miongoni mwa jamii, bali atakuwa anatengwa na wenzake, hatoshirikishwa katika shughuli zozote zile za kijamii au kujishughulisha na wenzake katika shughuli zozote za kimaendeleo katika jamii. Watu wanakoseana, ni muhimu kusameheana na kupatana mapema. Tunapokuwa tunakoseana katika jamii, tunabidi kusameheana, kuweza kuzungumza na kuweza kusameheana na kwa makosa ambayo tumeweza kukoseana baina ya watu katika jamii. Pia tabia ya wizi au kushiriki katika shughuli za kujipatia vipato zisizo na halali huharibu uhusiano mzuri miongoni mwa wanajamii. Pia tunaona kwamba unapokuwa unashiriki katika matendo ya wizi, tabia ya wizi au kushiriki katika shughuli za kujipatia kipato zisizo na halali huharibu pia uhusiano mzuri miongoni mwako na wanajamii wako. Tuseme kwa mfano, mwizi anapokuwa anaiba katika jamii au anapoiba sehemu, mwizi yule hawezi kuwa na uhusiano mzuri na watu wengine ambao hawana tabia hiyo ya wizi. Kwa hiyo unapokuwa mwizi katika jamii yako, inakupelekea wewe mwenyewe kuweza kutokuwa na uhusiano mzuri na wanajamii yako au na watu wengine. Hapo inakupelekea wewe mwenyewe si kuweza kupata shida, usiweze kusaidia, sababu unakuwa hauna uhusiano mzuri, unakuwa unajitenga nao, unajua wewe ni mtu mbaya, unaweza kuwatendea matendo mabaya. Pia tunaona kuwa mtu aliye mwizi huchukiwa na wenzake, wakati mwingine mwizi hupigwa na hata kuuawa. Tunaona kwamba mtu ambaye anafanya matendo ya wizi hupelekea kuchukiwa na wenzake na hupelekea pia kuweza kutengwa na wenzake au na wanajamii. Na mwizi pia huweza kupigwa na hata kuuawa. Hali hiyo huonyesha kuvunjika kwa uhusiano mzuri. Pale mwizi anapokuwa anapigwa na hata kupelekea kuuawa au kifo kwa yule mwizi, hupelekea kuonyesha kuvunjika kwa uhusiano mzuri. Yule mwizi ndiye aliyepelekea uhusiano baina yake na watu au na wanajamii kuweza kuwa mbaya au kuvunjika kutokana na tabia yake ya wizi katika jamii. Vile vile migogoro mingi katika jamii huharibu uhusiano mzuri miongoni mwa watu. Pia tunaona kwamba kunapokuwa na migogoro mingi katika jamii hupelekea kuharibu uhusiano mzuri miongoni mwa watu. Tuseme kwa mfano, Watu wawili au zaidi wanapokuwa na migogoro, labda kugombania mali au ardhi katika eneo wanalokuwa wanaishi au katika jamii yao, hupelekea kutokuwa na uhusiano mzuri, ambapo kuweza kujenga hali ya chuki baina yao na kuweza kupelekea kusababisha majanga makubwa kati ya hawa watu kutokana na migogoro ambayo wanakuwa wako nayo wao kama wao. Migogoro inapotatuliwa kwa makini na kwa haraka huweza kuleta hasara kubwa kwa jamii. Kwa mfano, migogoro kati ya walimu na wanafunzi husababisha wanafunzi kufeli mitihani. Tena kwamba migogoro isipotatuliwa kwa haraka huweza kupelekea matatizo makubwa, na tukaweza kupewa mfano wa migogoro kati ya walimu na wanafunzi. Tunajua kwamba walimu na wanafunzi huweza kupitia migogoro tofauti tofauti na kuweza kupishana hata kwa maneno. Pindi ambapo kutokea migogoro kati ya mwalimu na mwanafunzi huweza kupelekea mwanafunzi kuweza kufeli. Hii ni pale ambapo mwalimu anapokuwa na mgogoro na mwanafunzi atakuwa hana ile hamasa au hamu ya kuweza kumfundisha mwanafunzi yule, na mwanafunzi pia huweza kukwepa kipindi cha mwalimu yule kutokana na migogoro alionayo kati yake na mwalimu, na hii huweza kupelekea mwanafunzi huyo kuweza kufeli mitihani au wengine kufukuzwa shule. Vile vile wanafunzi wanapogombana wao kama wao huweza kuumizana. Ridha, uvivu au kutotimiza wajibu ni tabia nyingine inaweza kuharibu uhusiano mzuri. Tunaona kwamba kutokuwa na uhusiano mzuri baina ya wanafunzi na walimu inaweza kupelekea wanafunzi kuweza kutofaulu mitihani yao, na vile vile unapotokea migogoro kati ya wanafunzi wao kwa wao wanapokuwa hata wanagombana, pia huweza kuchangia kuweza kufeli katika mitihani yao au kuweza kupelekea kuvunjika kwa uhusiano mzuri baina yao wao kwa wao wanapokuwa shuleni. Vile tunaona kwamba kingine tunaona kwamba wanafunzi wanapogombana wao kwa wao huweza kuumizana. Tunaona kwamba tabia nyingine ambayo inaweza kupelekea kuvunjika kwa uhusiano mzuri ni pale ambapo wanafunzi wanapokuwa wanagombana wao kwa wao, ambapo inaweza kupelekea kuweza kuumizana na kuweza kupelekea kupata gharama kubwa wakati wa kuweza kufanya matibabu ya yule aliyeumia. Ridhaa, uvivu au kutokutimiza wajibu ni tabia nyingine inayoweza kuharibu uhusiano mzuri katika jamii. Unapokuwa unakuwa mvivu na hutimizi wajibu wako katika jamii, hii huweza kupelekea pia kuweza kuvunja uhusiano mzuri katika jamii au kwa watu wengine. Tuseme kwa mfano, unapokuwa nyumbani kama mwanafunzi, unaamka unajua kusema wajibu wangu ni kuamka asubuhi, kuosha vyombo vya nyumbani au kufanya usafi pale nyumbani ndio ndipo niende shule. Unapokuwa ufanyi utimizi wajibu wako wewe kama wewe mwanafunzi unapokuwa nyumbani au shuleni, hii hupelekea kuvunja uhusiano mzuri baina yako wewe na wanajamii wanaokuzunguka au huenda wazazi wako. Na pia unapokuwa shuleni hupelekea kuvunja uhusiano mzuri kati yako wewe na walimu, na pale ndipo utakuta kwa mwanafunzi mwalimu anakufuatilia sana, kuweza kuona kwa mwalimu anakuwa kwa nini anafuatilia sana, kumbe kwa sababu wewe hujatimiza kutimiza wajibu wako kama unavyotakiwa kutimiza. Sasa kwa mtu mvivu au mzembe husababisha ucheleweshaji wa utekelezaji wa majukumu. Kuna kwamba watu wavivu au wazembe hawa hupelekea ucheleweshaji wa utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo ili kuweza kuepa ucheleweshaji wa majukumu katika jamii zetu, inabidi tuweze kuwakwepa watu wavivu na wale ambao ni wazembe, ambao wanaweza kupelekea kuhamisha maendeleo mbalimbali katika jamii zetu. Pia tuna kujisomea katika kikundi, kila mmoja anapaswa kutimiza jukumu lake. Endapo mmojawapo atakuwa mzembe, wenzake wataudhika au watamfukuza kwa sababu atakuwa anakwamisha malengo ya kikundi. Pia wanafunzi wanapokuwa wanasoma katika makundi yao na mmoja wao akawa ni mzembe katika kundi lile, hii huweza kupelekea kutokuwa na uhusiano mzuri baina ya wale wanafunzi na yule mwanafunzi mwenzao ambao ni mzembe au mvivu, ambaye anaweza kupelekea mwanafunzi yule kuweza kufukuzwa katika kundi hili lile, kwa kuwa wanaona kwa huyu mwanafunzi ambaye ni mzembe au mvivu huweza kupelekea kutofikia malengo ya kikundi chao au kikundi chao kuweza kuwa kundi ambalo sio bora. Kwa hiyo inaweza kupelekea kuvunja uhusiano mzuri baina ya wanafunzi wanapokuwa wanajisomea shuleni. Hali kadhalika mtu anapokuwa na tabia ya ubinafsi na kutojali wenzake katika jamii hupelekea kuvunja uhusiano mzuri. Pia unapokuwa mbinafsi katika jamii yako na kutojali wengine, wewe unajali wewe kama wewe, unajali nafsi yako wewe kama wewe, hupelekea kuvunja uhusiano mzuri baina yako wewe na jamii yako inayokuzunguka. Pia tunaona kuwa uhusiano mzuri ni muhimu kushirikiana na wenzako katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya watu wote. Pia tunaona kwamba ili kuweza kuboresha uhusiano wako mzuri ni lazima ushirikiane na wenzako katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya wote. Tuepuke kuwa binafsi ili kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa pamoja na kwa ushirikiano mzuri. Kwa mfano, mwanafunzi anayesoma peke yake na hapendi kushirikiana na wenzake, halafu akashindwa kuelewa swali fulani. Je, mwanafunzi huyu atamuuliza nani wakati yeye hapendi kushirikiana wala kuongea na wenzake? Hii inaonyesha mojawapo ya tabia ya ubinafsi. Kwa mfano, tumeweza kuonyesha pale mfano wa mwanafunzi ambaye hapendi kushirikiana na wenzake, hupenda kujisomea mwenyewe bila kuweza kuhusisha wenzake katika makundi yao. Anapokuwa anakutana na swali gumu, anapokutana na changamoto yoyote wakati wa kusoma, hushindwa kuweza kwenda kumuuliza mtu au mwanafunzi wenzake swali ili aweze kumuelekeza kutokana na tabia yake ya ubinafsi ambayo ameshazoea yeye mambo yake ni kufanya yeye kama yeye bila kushirikiana na wenzake. Kwa hiyo ili kuweza kujenga uhusiano mzuri baina ya wanafunzi, inabidi washirikiane katika mambo mbalimbali wanapokuwa shuleni, kama vile kusoma, waweze kushirikiana katika shughuli mbalimbali wakiwepo nje, kwa mfano shughuli za kufanya usafi wa mazingira, waweze kufanya kwa ushirikiano ili kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yao na hata walimu pia. Mikakati ya kukemea vitendo vinavyoharibu uhusiano mzuri na watu wengine. Mwanafunzi anaweza kutenda matendo mbalimbali ili kuzuia vitendo vinavyoharibu uhusiano mzuri katika jamii. Unaweza kutoa kauli mbalimbali za kuhimiza umoja na mshikamano katika jamii. Kwa mfano, kupitia mkutano wa wanafunzi wote unaweza kuhamasisha ushirikiano wa kila mwanafunzi katika zoezi la uchaguzi wa viongozi shuleni. Tena pia ili kuweza kuweka ushirikiano baina ya wanafunzi, tunaweza kuandaa hotuba au mkutano ambayo itataka kuweza kuwajumuisha wanafunzi kuweza kushirikiana. Kwa mfano, kupitia zoezi la uchaguzi wa viongozi shuleni. Hii inawapelekea wanafunzi kuweza kushirikiana pia inapokuwa wanachagua viongozi wao shuleni au yule ambaye anakuwa anagombea, inamjengea mwenyewe kuweza kujenga ushirikiano mzuri baina yake na wanafunzi wenzake ili kuweza kuchaguliwa katika uchaguzi huo. Pia tunaona kuwa pia unaweza kutoa kauli inayohimiza wanafunzi wenzako kuunda kikundi cha kujisomea pamoja ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kufaulu vizuri katika mtihani wa taifa. Pia tunaona kwamba kitu kingine ambacho kupelekea ushirikiano baina ya wanafunzi, unaweza kuwashauri kuweza kuunda vikundi vya kujisomea pamoja ikiwa ni sehemu ya maandalizi mazuri ya ufaulu katika mitihani yao ya taifa. Vile vile unaweza kuunda klabu mbalimbali za malengo ya kukemea, kuwafundisha na kuwaonya wanafunzi wote wavivu, watoro, wakorofi, wagomvi na wale wenye majivuno au chuki dhidi ya wenzao. Tunaona kwamba njia nyingine ya kuweza kutatua tatizo la ubinafsi kwa wanafunzi au matatizo yanayopelekea kuvunja uhusiano mzuri, pia nyingine ni kuweza kuwashauri wanafunzi kuweza kuunda vikundi ambao watatumia katika kujisomea ili kuweza kufaulu katika mitihani yao. Vile vile kuunda au kuandaa vilabu ambavyo vitawasaidia kuwashauri wale wanafunzi ambao ni wavivu, watoro, wakorofi, wagomvi na wale wenye majivuno na chuki dhidi ya wenzao ili kuweza kuwa Na ili kuweza kuwa na ushirikiano au kuweza kuwa na uhusiano mzuri baina yao na wenzao. Zoezi la uchaguzi wa viongozi shuleni pia inaweza kutoa kauli inayohimiza wanafunzi wenzako kuunda kikundi cha kujisomea pamoja na ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kufaulu vizuri katika mitihani ya taifa. Vilevile unaweza kuunda klabu mbalimbali zenye malengo ya kukemea, kuwafundisha na kuwaonya wanafunzi wote wavivu, watoro, wakorofi, wagomvi na wale wenye majivuno au chuki dhidi ya wenzao. Hali kadhalika, ili kudumisha uhusiano mzuri shuleni, unaweza kushirikiana na wenzako kuunda kamati ndogo ya usuluhishi katika darasa, familia, katika jamii na mtaa unamoishi. Pia hii ni njia mojawapo unaweza kutumia kuweza kujenga uhusiano mzuri na wenzako unapokuwa shuleni au uhusiano mzuri na walimu wako unapokuwa shuleni. Unaweza kushiriki na wenzako kuunda kamati ndogo ya usuluhisho katika darasa. Mfano, unapokuwa darasani kuna viongozi wa madarasa, unaweza kuandaa kamati ndogo ambayo itashughulika kuweza kuwashauri wanafunzi wale ambao ni wavivu au wazembe ili kuweza kufikia malengo na kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yao na wenzao kwa darasani. Pia tunaona kuwa kusimamia usuluhishi wa migogoro ni muhimu kukumbuka kwamba hata wewe mwanafunzi unaoweza kuhamasisha wanafunzi wenzako, familia na jamii unamoishi kufanya matendo yanayodumisha uhusiano mzuri katika jamii yako. Pia ili kuweza kusuluhisha migogoro inayotokea katika jamii zetu, wewe kama mwanafunzi pia unaweza kuweza kutoa ushauri kwa wanajamii wako au familia au wanafunzi wenzako ili kuweza kuwa na uhusiano mzuri miongoni mwao. Pia tunaona kwamba uhusiano mwema hukuza umoja. Tunaona kwamba umuhimu pia uhusiano mwema katika jamii huweza kukuza umoja. Jamii yenye uhusiano mzuri huwa na sauti moja na mshikamano mmoja. Tunaona kwamba faida nyingine ya kuwa na uhusiano mzuri katika jamii inasaidia kuweza kukuza ushirikiano na umoja katika jamii. Na jamii yenye uhusiano mzuri huwa na sauti moja na mshikamano. Hata pindi inapotokea tatizo huweza kushirikiana katika shughuli mbalimbali na kuweza kupeana support katika mambo mbalimbali yanayokabili katika jamii zao. Pia mahali penye uhusiano mzuri, wanajamii wenye uzoefu wa aina tofauti hushirikiana kwa manufaa ya jamii nzima. Pia tunaona kwamba ili kuweza kujenga ushirikiano katika jamii, wanajamii hushirikiana ili kuweza kujenga manufaa katika jamii nzima na si kwa maslahi ya mtu mmoja au mtu binafsi. Hii pia inaweza kuondoa ile dhana ya ubinafsi ambayo inayopelekea kuweza kuharibu uhusiano mzuri katika jamii. Jamii yenye uhusiano mzuri hujiwekea sheria na taratibu za kufuata ili kujenga na kudumisha nidhamu. Tunaona kwamba jamii pia ambayo ina ushirikiano mzuri au uhusiano mzuri hujiwekea sheria na taratibu za kufuata ili kujenga na kudumisha nidhamu. Nidhamu katika jamii huwezesha kuimarisha ulinzi na usalama. Maana kwamba kunapokuwa na nidhamu katika jamii inapelekea kuweza kudumisha ulinzi na usalama miongoni mwa wanajamii au katika jamii nzima. Pia huwezesha wanajamii kushirikiana kulinda katika vikundi vya ulinzi na kufanya mazingira kuwa salama. Pia tunaona pia katika jamii zetu kuna makundi ambao huanzishwa kama vile sungusungu kwa ajili ya kuweza kulinda katika jamii zetu. Pia makundi haya huweza kushirikiana kuweza kulinda katika jamii ili kuweza kuhakikisha kuwa kuna usalama, amani na usalama katika mazingira ambapo wanaishi katika jamii hiyo. Pia mazingira mazuri ya uwajibikaji na kushirikiana katika kulinda jamii husika. Pia tunaona kwamba uhusiano mzuri na huondoa hila na chuki, hivyo uhusiano mzuri huondoa hila na chuki, hivyo huweka mazingira mazuri ya uwajibikaji na kushirikiana katika kuilinda jamii husika. Pia tunaona kwamba kunapokuwa na uhusiano mzuri katika jamii hupelekea kuondoa chuki na hila na hivyo kuweka jamii katika hali ya amani na usalama. Kwa hiyo inabidi tuweze kuondoa hila na chuki dhidi yetu na watu wengine katika jamii zetu zinazotuzunguka ili kuweza kuwa na amani, tuweze kuishi kwa amani na usalama katika jamii zetu. Baada ya kuangalia hapo, tutaweza kuangalia zoezi hapa chini ambayo inasema kuwa andika kweli kwa sentensi iliyo sahihi na si kweli kwa sentensi isiyo sahihi katika sehemu iliyoachwa wazi. Maana tunaambia uhusiano mzuri miongoni mwa jamii hujenga ustawi na maendeleo ya watu. Je, ni kweli kuwa uhusiano mzuri miongoni mwa jamii hujenga ustawi na maendeleo ya watu? Utaweza kuandika jibu lako kama ni kweli au si kweli. Swali la pili linatuambia kuwa chuki, ubinafsi na roho mbaya hujenga umoja na mshikamano katika jamii unamoishi. Swali la pili linatuambia kwamba chuki, ubinafsi na roho mbaya hujenga umoja na mshikamano katika jamii unamoishi. Hapo pia unaweza kuandika jibu lako kama ni kweli au si kweli. Ni wewe kwa jinsi unavyofikiria au kwa jinsi ulivyoelewa somo letu kwa siku ya leo. Swali la tunatuambia kuwa uvumilivu na ustahimilivu wa matatizo yako na ya watu wengine njia ya kuwa na umoja na amani katika jamii. Je, uvumilivu, ustahimilivu na wa matatizo yako na ya watu wengine ni njia ya kuwa na umoja na amani katika jamii? Pia katika swali la tatu tunaweza kuandika jibu lako kama ni kweli au si kweli. Swali la nne linatuambia kuwa wanafunzi hawana mchango wowote katika kujenga jamii bora yenye maelewano kwa sababu wao bado ni wadogo. Pia tunaweza kuandika jibu lako hapa kama ni kweli au si kweli. Swali la tano ambalo la mwisho tunalikamilishia inatuambia kuwa maandamano miongoni mwa wanafunzi ni njia bora ya kudumisha uhusiano mwema katika jamii. Je, maandamano miongoni mwa wanafunzi ni njia bora ya kudumisha uhusiano mwema katika jamii? Pia tunaweza kuandika katika hilo swali kama jibu lako ni kweli au si kweli. Pindi pale wanafunzi wanafanya maandamano, je, inapelekea kudumisha uhusiano mwema katika jamii? Utaweza kuandika jibu lako kama ni kweli au si kweli. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo.